Sikiliza, mimi sio mtoto kama wewe unavyofikiria. Na kuomba kwa mara nyingine, nahitaji pesa yangu, la sivyo hujui upande wangu wa pili uko vipi. Pesa yangu naitaka, usipoileta hiyo pesa hiyo, nitakuja kufanyia kitu ambacho hutoweza kukitegemea.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shukuru sana.
Sasa mbona unasimama tu? Kaa kwenye kiti. Unatumia kinywaji gani?
Aisee madam, nashukuru sana. Mimi hapa nipo fiti kabisa.
Usifanye hivyo bwana.
Siku nyingine madam.
Sema chochote bwana.
Hapana, niko fiti kabisa.
Haya. Karibu sana.
Sawa sawa. Sasa kama tulivyoongea kwenye simu ndio nimeshafika sasa. Kumbe nakaa hapa.
Nakaa hapa.
Aisee, pazuri, mwenzangu ajipata.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana. Kwani unafanya kazi gani?
Mimi hapa nafanya kazi ya udalali. Ni dalali wa vyumba. Ukihitaji niambie. Lakini pia kwanza dalali wa kila kitu. Hata ukihitaji tu bwana niambie. Fanya mpango.
Sawa. Ila nisije nikakuchelewesha kutokana na hali ya homa.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina. Hizi hapa hizi. Kwa ajili ya kula tu.
Ha?
Za kutumia.
Zangu mimi?
Za kwako wewe.
Lakini mimi sina cha kulipa.
Hapana, sio za kulipa. Nimekupa tu.
Ah. Kwa hiyo hapa ya deni, hii hapa
ya kutumia tu, matumizi yako.
Ya kutumia. Kwa hiyo basi mtende leo. Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Sasa hizi za deni, hizi hapa za kutumia. Deni kutumia. Basi mimi Mungu alikuache.
Sasa mbona unawahi sana?
Namwahishia mzigo wake bana. Shika ili kwamba niwe na amani. Maana kama vile mfungwa.
Unaonaje tukifanya kitu kimoja tukamtumia kwenye simu?
Ah, ile pale ni Mr. Keshi. Hakuna kitu mwenyewe hana. Kwa hiyo tumbo yafanye maisha. Lakini usijali, mimi hapa sasa kwa jua nilikuwa nakuja tu. Nipata tu mpaka nafasi.
Basi sawa.
Ah, basi haina tabu.
Ami, najua na maisha magumu, ila ushauri wangu acha hiko unachokifanya.
Wewe ni nani kwani?
Hauwezi kunijua na hautoniamini hata nikwambia mimi ni nani, ila nakushauri acha unachokifanya, kitakuja kupeleka pabaya sana.
Na maisha yangu nayatakia nini?
Nakupa tu ushauri wewe kama dada yangu, acha unachokifanya.
Hebu jikatae huko.
Mimi nimekuita.
Ndio madam. Nimekuwa mtu wako.
Na katika kuita kwangu leo na sherehe.
We, sherehe. Sawa? Sherehe gani madam?
Hiyo sherehe sio ya serikali wala sio ya kidini, bali hiyo sherehe ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Ah, ongea sana madam. Maana mama kujipendelea.
Ukiachana na hivyo, na jambo langu nataka nikwambie.
Jambo. Sawa, wewe niambie madam. Mimi nipo kwa ajili yako.
Si unajua nyumba hii ni kubwa sana.
Sawa.
Kama unavyoona mazingira huko ndani, alafu naishi peke yangu, hakuna mtu yoyote ambaye naishi naye. Sasa mimi ninachokiomba, mimi nahitaji mtu wa kuishi naye katika nyumba hii.
Ah, kwa katika house girl. Ah, hiyo kazi ndogo tu, nataka kwa gani? Tanga wapi wapi wadada wa kazi wachapa kazi kweli, ni wana mambo mengi. Au unahitaji bwana kibosi mwenzako? Usijali. Unajua wapo mabosi wenye vitambi, wasio na vitambi, warefu, wafupi, wenye magari, migari ya kifahari. Sasa sijui kama ulikuwa unataka wa aina gani madam, ili kama mimi nifanye mpango nikuletee hata leo tu namleta. Nataka aina gani?
Shida yangu sio nitafutie, bali mimi ninahitaji na kuhitaji wewe.
Mimi hapa. Eh? Kweli kweli siku hiyo ni wajinga. Unajua madam, kweli siku kama leo siku kuu, kweli leo itakuwa siku ya wajinga. Kwa hiyo ukaamua kwamba uje ni challenge. Yaani uje, yaani uniseme unicheke. Hivyo unavyoona mimi, si ndio? Dalali. Kuna kwenye mtihani. Naweza kuwa nayo wewe. Acha masiara basi. Wewe niambie unataka aina gani? Wapo wanakufaa.
Hapana, hata kama ukiwa kwamba uko vipi, mimi katika kukupenda kwangu nimekupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mapenzi huaga hayachagui kwamba uweje ama uweje, uwe na pesa ama usiwe na pesa. Kama nimeamua kukupenda, nimekupenda mimi. Sio kana kwamba eti una kitu fulani, hapana. Nimekuhitaji hivyo ulivyo kupenda.
Madam, yaani mimi unavyoniona hivi. Na wewe yaani vitu tofauti, hatuendani kabisa. Kutafuta kioo mwenzako ili kwamba usije ukushia hadhi yako madam.
Sikiliza nikwambie kitu. Basi nakuomba leo tuenjoy mimi na wewe humu ndani kuhusu hii sikukuu yetu.
Sijakataa. Lakini sasa natakiwa unipe muda. Kwa sababu hata mimi nahisi hujakurupuka. Wewe na wewe ulijipa muda ndo leo kama unifikishie. Kuona mimi nipe muda. Na mimi nishakata majambo yangu ya kujuza.
Ah, bi mkubwa.
Yeah.
Vipi?
Safi vipi?
Kama kawa.
Inakuwaje?
Fresh.
Shwari.
Ah, mbona mahai hai hadi mtaani kwetu leo?
Poa tu.
Mchongo gani?
Kuna dili nataka nikupatie.
Mchongo wa hela au vipi? Ah, mchongo wa hela tiririka hapo na usikilizia.
Kuna binti nimemtuma anifuatilie, kuna kijana namhitaji, ninampenda. Unaona mpaka dakika hii huyo dogo hajanipa jibu langu. Kila nikimpigia simu ananyuki, simuelewi.
Unajua boss, mimi nilikuwa nakuchukulia fresh sana nikasema uji mama huyu unyama. Sasa kwenye harakati zetu za hapa na pale fresh. Ila leo hii nashangaa sana boss wangu unanipitia huku inaingia huku yani. Yaani wewe sasa hivi unafagilia mapenzi au vipi? Yaani ni mkubwa. Umekuja kunitoa maskani usiku doria, mchana ndo muda wa kulala kwangu. Unakuja kunitoa maskani afu niletee issue za mapenzi. Eti kuna mtu umempenda. Sasa dunia yapi kwanza bi mkubwa unamwagiza mwanamke kwa mwanaume wako? Hiyo umesikia wapi? Hata kama ni wewe utaenda. Sikia mkubwa nikwambie kitu sawa. Kama issue ya hela, wewe tiririka pasompa. Ile ukiniletea habari za mapenzi na mimi vitu viwili tofauti. Mimi mwenyewe kitambo, yani mjini kitambo, lakini mapenzi no, yani hapa damu na kitu kama hicho. Sijui unanielewa bi mkubwa. Kwa hiyo unge issue nyingine sawa. Kama una issue nyingine niambie mimi nigeuke zangu maskani katulie. Una issue nyingine tiririka. Sisi tunaelewana bi mkubwa? Fresh hapo.
Oya sikia.
Ni mchongo pesa au ni?
Issue hela kubwa. Chawi hela.
Kama mchawi hela, shika hizo.